Katika orodha ile uangalie ni nani ambaye yuko pamoja na sisi katika harakati za dini kwenye mtaa wetu, na ni nani ambaye hana wazo katika haya, ili tuweze kukutana. Wakati tunakaa kikao cha tathmini ya awamu ya pili, tunakuja kutoa na tathmini ya jumla ya viongozi katika kuweza kwao au kushindwa kwao kumtumikia Mwenyezi Mungu katika Uislamu. Nalisema hilo msikitini, Mungu shahidi na nyinyi ni mashahidi. Namuomba mwenyekiti wa halmashauri apitie wajumbe wake wote, halafu baadaye kikao kikuu cha halmashauri na mashehe tutakaa tuanze kuulizana mmoja baada ya mwingine. Bwana, mimi sina nafasi, Waislamu wapo wengi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, tutajaza nafasi kwa namna ambayo tutaona inafaa. Lakini niwaombe maimamu wa misikiti, na nikiwa kama imamu wa msikiti, katibu wangu leo hayupo na huwa tunaye kwa sababu anauguliwa, na Mwenyezi Mungu amponye mgonjwa wake. Nampa agizo mweka hazina ambaye ndio ofisi ya msikiti na watendaji wakuu watatu, imamu, katibu na nani na mweka hazina. Pamoja na hayo, tutapitia na sisi Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba, wajumbe wa kamati yetu ya msikiti, tutapitia na wao, tukae nao tuwaulize. Siku ya kikao cha tathmini nitatoa majibu ya msikiti na nitatoa majibu ya mtaa, ambavyo viwili hivi vipo chini ya usimamizi wangu. Lakini maimamu mje na majibu ya kwa nini baadhi ya viongozi wenu wa kamati za misikiti hawaonekani, kwa sababu tukihesabu misikiti kabla ya Nurul Huda misikiti ilikuwa mingapi tunadili nayo? 7. Sawa? Sasa chukua hesabu ya watu 10 kwa kila msikiti mara 7 ni watu wangapi? Ina maana hapa hata nyinyi msingekuwepo, nyinyi waumini wa kawaida, watu 70 hapa pangetosha. Lakini kwa sababu hawana uzalendo, wapo kwenye dini kwa maana tu ya kuonekana kwamba ni viongozi, waitwe kama viongozi. Mi naona huo muda haufa, muda huu sasa sio. Kama tunakusudia kumtumikia Mwenyezi Mungu, tumtumikie Mwenyezi Mungu kweli. Lakini kuliko kuwa kiongozi halafu hushiriki wala hutendi ile dhamana uliyopewa ya uongozi, nini maana ya kuitwa kiongozi? Ni kuja tu mheshimiwa mwenyekiti kwenye kikao, mimi nilikuwa naona safari hii hizi feni tuzipunguze sababu gharama ya bili imekuwa kubwa. Ndio kazi yako hiyo kwenye dini? Kuzungumzia umeme, bili za maji na bili za umeme, sio maana yake. Uongozi wa dini una kazi maalum ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini unapokuwa kiongozi wa dini yanafanyika haya, huna habari nayo. Mimi nashangaa, sioni kama nitapata dhambi kwa kuona kwamba watu hawa hawatakuwa na maana na nafasi katika mtaa wetu, ili tuweze kutafuta watu ambao wataweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumtumikia. Mwenyekiti wa halmashauri upo, unasikia habari hizi? Nazisema na nitazitetea hata katika vikao vya juu ambavyo mimi nashiriki. Nihakikishe kwamba maamuzi yatakayochukuliwa katika mtaa yatakuwa ni maamuzi sahihi na wala hatakuwa na sababu ya maneno ya aina yoyote. Kwa hiyo viongozi wa misikiti, maimamu, kaeni na kamati zenu na mnawafahamu, mfahamu ni kina nani ambao tunashiriki nao katika mambo ya uongozi. Wale ambao wanaofanya kazi ya uongozi hao ni wazuri, tuendelee kuwa nao. Wale ambao wanaonekana swala la uongozi kwao imekuwa shida, kama tuliwalazimisha, basi ifikie hatua tuwaite watu ambao watakuwa tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno uzalendo, naomba hili liangaliwe na tuhakikishe sisi kwa maana ya uzalendo ni ahaku zaidi kuliko mwanasiasa, ni ahaku zaidi kuliko mtumishi wa serikali. Uzalendo, mtu kuwa na mapenzi katika masuala ya serikali, uzalendo manake ni mtu kuwa na uchungu na nini na nchi yako, kiasi ambacho hautakuwa tayari.